Shike mkono Bwana, tuguse Baba, tuguse Baba, gusa vijana, gusa wamama, gusa watoto, gusa wababa. Bwana, Bwana, ukisema nasi, ukitufundisha ili tufike Bwana mahali pale.
Uchukue nafasi ndani mwetu Mesia. Wewe ukichukua nafasi tunaitwa washindi zaidi ya washindi.
Kutana na wanaume katika jina la Yesu tunajikabidhi mikononi mwako, tunajimimina mikononi mwako, tunajiachilia mbele zako katika jina kwa vijana wetu, wanawake kike na wa kiume. Jehova mwenye kanisa ya leo, tenda jambo jioni ya leo.
Cha kuingia mbinguni kisicho cha kanisa usifiwe msalaba
Sahihi ni yako mfalme. Mimi ni mwanapunda tu ambaye nimekubali kupandwa na wewe. Mimi ni mchuma nisiye na faida. Fanya kama inavyonipasa kufanya. Yesu, karibu uweza na nguvu za Roho wako Mtakatifu. Lithibitishe neno lako chini ya mvua kati yetu, katembee katikati yetu Bwana. Ishara na miujiza na maajabu itendeke kwa jina la Yesu. Mkono wako ulio
Kutoka sura ya 12. Unapokwenda kwenye kitabu kile cha Kutoka ile sura ya 12, unakutana na mwanzo wa Pasaka, na maana ya Pasaka ni mwana kondoo wa sadaka. Maana ya neno Pasaka kwa kifupi ni mwana kondoo.
Ya Misri, tangu mzaliwa wa kwanza wa Farao aliyeketi katika kiti chake cha enzi hata mzaliwa wa kwanza wa kwenu. Utakuwa ni mwezi wa kwanza kwenu wa mwaka kwenu. Semeni na mkutano wote wa Israeli mkaombie siku ya 10 ya mwezi huu, kila mtu atatwaa mwana-kondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao, mwana-kondoo kwa watu wa nyumba moja. Na ikiwa watu wa nyumba ni wachache kwa mwana-kondoo, basi yeye na jirani yake aliye karibu na nyumba yake na watwae mwana-kondoo mmoja kwa kadiri ya hesabu ya watu, kwa kadiri ya ula. Leta ghadhabu kubwa, kukawa kilio katika nchi ya Misri, maana hakuna nyumba ya Wamisri asimokufa mtu. Angalia tukio hili, si jambo dogo. Na Mungu akasema huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu ya ushindi na baraka, amina, na mema yote ambayo mnakwenda kuyapokea. Huu utakuwa mwanzo, na mtajua ya kwamba mimi ndimi Bwana. Haleluya! Lazima mbingu zijue kwamba yupo Mungu wa Victoria mahali hapa. Lazima mbingu zijue ya kwamba yuko Mungu anayeishi mahali hapa. Lazima watu watambue, watu wajue kwamba yuko Mungu anaishi mahali hapa. Jamani, amina. Sisi hatuko peke yetu, yuko Mungu Bwana wa majeshi anayetawala mahali hapa. Ndio maana hatuogopi na hatutaogopa vitisho, hatutaogopa vimbwanga vya watu, hatutaogopa maneno ya watu, maana yuko Bwana aishie mahali hapa. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Biblia inasemaje? Inasema kwamba usiku ule ule Mungu alipofanya haya, mawaziri na manaibu na maafisa wote wakamkusanyikia Farao. Kila mmoja anasema nina msiba kwangu. Farao anasema msiseme, niliyetaka awe mfalme, niliyetaka achukue nafasi yangu arithi amekufa, mzaliwa wangu wa kwanza amekufa. Na kila mmoja anatoa taarifa hiyo. Wakamwambia sasa, mfalme, hapa habaki mtu hapa, wote tumekwisha hapa, waruhusu watu hawa waondoke, maana watu hawa hey, ghadhabu ya Mungu imeshuka, imeshuka, waruhusu waende, usipowaruhusu tumekwisha, tumekufa. Jamani, haleluya! Jamani, amina. Ndipo Farao kamwita Musa, iteni Musa. Musa kafika akitembea kifua mbele. Bwana anapokushindia lazima utembee kifua mbele. Haleluya, haleluya. Alafu si unafanya haraka haraka. Amen. Yaani unafanya kwanza kwa madaha kidogo, ili kumdhihirisha Mungu kwamba Mungu wangu anatawala mbinguni na duniani. Jamani, haleluya! Ipo saa ya ushindi. Huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu. Pasaka hii lazima iwe mwanzo wa miezi kwetu, wana Victoria mahali hapa. Pasaka hii lazima litokee jambo ambalo Mungu atalitenda linaloashiria ushindi, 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 ushindi kila kona. Haleluya! Biblia. Baada ya hapo Farao kamwambia Musa. Musa akasema ndio hivyo kama tulivyokwisha kukwambia. Unalo lingine la kuendelea kukaidi na kubisha? Ruhusu tuende tukamwabudu Mungu wetu. Sasa mtakwenda na nani? Muende peke yenu, wazee wazee. Sio bado na mawazo yale ya kufaidishwa kule, ya kwamba wamejenga mapiramidi na nini, na sasa ni hasara kuwatoa wote. Sasa mwende wazee wazee, mwende na waruhusu. Akasema no. Unasema sasa bado unataka mengine ya kujie, bado unataka mapigo mengine. Kama unatakaga basi niache mimi niondoke, alafu subiri saa nyingine kama hujaridhika na hayo. Aya, akikumbuka mtoto wake amekufa na watoto wote, mawaziri na manaibu na wabunge wote, kila mmoja msiba nyumbani kwake. Akasema hey, hapa tumekwisha. Musa akamwambia, nakwambia hivi, tunakwenda sisi Na watoto wetu na mali zetu na ng'ombe zetu na mbuzi zetu na kondoo na kila kitu tunakwenda nacho. Haleluya! Tunakwenda na kila kitu.
Lete mavazi, lete dhahabu,
Lete. Akiingia kwenye nyumba hii wanasema chukueni vyote.
Wanaubishi tena, wakiangalia ndani bado hawajazika.
Bado hawajafanyaje? Bado hawajazika mtu wao. Jamani, haleluya. Wanakwenda wakaenda kila wakaondoa wakachukua nyara nyingi. Neno la Mungu lazima litimie. Neno la Mungu lazima litimie. Mungu alipokuwa anamwambia Abrahamu, anasema wazao wako nitawapa nchi hii, nitawarudisha tena kwenye nchi hii baada ya kuwa watumwa katika nchi ya Kitatu mstari wa kwanza mpaka wa 10. Mwisho wa siku Mungu akamtuma Yesu kutuokoa mikononi mwa shetani. Yohana 3 mstari wa 13 wa 16 mpaka wa 21 anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Jamani, amina. Tuko pamoja? Na Biblia inasema katika kitabu kile cha Yohana ile sura ya 4, naposoma nadhani mstari wa 24 pale, anasema kama vile Musa alivyomwinua nyoka wa shaba jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu, Yesu anasema maneno hayo, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa juu ya msalaba, ili kila atakayemtazama awe na uzima wa milele. Haleluya. Nakuta muhtasari vile vitabu vyote vya Injili, Mathayo, Marko na Luka pamoja na Yohana, unakutana na muhtasari wa shauri la kumuua Yesu, shauri la kumuua Yesu. Lakini pia unakutana na tukio la kuandaa maziko ya Yesu, lakini pia unakutana na tukio la maandalio ya karamu ya Pasaka na sifa za mwanakondoo wa Pasaka alitakiwa weje, kama vile ambavyo imesema katika Kutoka sura ya 12 mstari ule wa 8. Na vivyo hivyo unapokuja kwenye Wakorinto wa kwanza sura ile ya 5 mstari wa 7 anasema Pasaka wetu ambaye ni Yesu Kristo amekwisha kutolewa. Pasaka wetu, nimesema maana ya Pasaka ni mwanakondoo wa sadaka. Amina. Nini maana ya Pasaka? Nini maana ya Pasaka? Nini maana ya Pasaka? Ni mwanakondoo wa nini? Wa sadaka. Kwa hiyo Yesu kama ambavyo anaelezwa, na maona Yesu anakamatwa na kuteswa, lakini utakapoendelea utakutana na kitu kingine. Unakuta Yesu yuko mbele ya baraza kuu na mashitaka ya uongo anakutana nayo. Hizo zote ni hatua. Jamani, amina. Hizo zote ni hatua za kufikisha ukombozi kwa wanadamu. Amina. Lakini ndani ya muhtasari huo unaona Yesu mbele ya Pilato ambaye alikuwa ni mwakilishi wa serikali ya Kirumi iliyokuwa inatawala wakati huo, na kifo cha Yuda utakiona hapo katika mazingira hayo. Lakini utaona pia mateso ya Yesu na kusulubiwa kwake msalabani. Jamani, haleluya. Lakini unapoendelea mwisho unakutana na maneno 7 ya Yesu Kristo pale msalabani. Maneno 7 ya Yesu Kristo pale msalabani. Neno la kwanza alilolisema akiwa pale msalabani, alisema Eloi, Eloi lama sabakitani. Hilo lilikuwa neno la kwanza katika maneno 7. Naomba uandike hayo maneno 7 ya Yesu msalabani. Neno la kwanza ni Eloi, Eloi lama sabakitani, Mathayo 27 mstari wa 46 na Marko sura ya 15 mstari wa 34. Neno la pili, Baba uwasamehe hawajui watendalo. Hilo ni neno la pili akiwa msalabani. Luka 23 mstari wa 34. Neno la tatu ni hili alilotamka akiwa msalabani, leo hii utakuwa pamoja nami peponi. Ni neno la tatu katika yale maneno 7. Na namba 7 ni namba ya ukamilifu wa Mungu. Sikiliza. Anasema leo hii utakuwa pamoja nami peponi. Hilo ni neno la tatu. Luka 23 mstari wa 43. Neno la nne, akiwa msalabani akasema, mama, tazama mwanao. Na 26 mpaka 27. Mama tazama mwanao, na mwana tazama mama yako. Neno la nne hilo. Neno la tano, Yesu akiwa msalabani alisema naona kiu, naona kiu. Yohana sura ya 19 mstari wa 28. Hilo ni neno la tano, Yesu akiwa msalabani. Hivyo ni vitu ambavyo Mkristo unatakiwa vifahamu pia. Neno la sita, Yesu akiwa msalabani ni lile neno alisema imekwisha, imekwisha. Yohana 19 mstari wa 30. Yohana 19 mstari wa 30. Hilo ni neno la sita, neno la ukamilifu alilofungia Yesu akiwa msalabani ili mimi na wewe tupate ukombozi. Akasema, e Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. E Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Yesu mara tatu akasema sioni hatia juu ya mtu huyu, mara tatu. Amina wapendwa, amina. Nimesema mwanakondoo alitakiwa athibitishwe na kuhani mkuu kwamba hana hila, athibitishwe mara hizi tatu kwamba anafaa kuwa sadaka, anafaa kutolewa sadaka ya kuchinjwa ya damu. Na ndivyo ambavyo Pilato alitangaza mara tatu kwamba sioni hatia juu ya mtu huyu Yesu Kristo. Hana hatia, hana dosari, hana kunyanzi, hana mawaa, hivyo anafaa kuwa mwanakondoo, anafaa kuwa mwanakondoo wa sadaka kwa ajili ya wanadamu, kwa ajili ya ulimwengu. Kwa hiyo Yesu alitangazwa mara tatu, wapendwa, kwa ajili yetu ili tupokee ushindi, ili ya kwamba yeye asiye na ila aweze kumkomboa mwanadamu. Asingewezekana mwanadamu mwenye mpaka 12 kitabu cha Isaya. Isaya nabii anasemaje? Anasema, ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta, na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Maana alikuwa mbele yake kama mche mororo na kama mzizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri, na tumwonapo hana uzuri hata tumtamani. Alidharauliwa na leta uhai wanne wanamwabudu. Jeshi lote la mbinguni linasema wewe ni Bwana, linainama na kuinuka mbele zake, yuko mbele za Mungu kama mche mororo. Haleluya, haleluya. Lakini sikiliza, alipofika mahala Mungu anasema nani ni mtume? Baada ya kushindikana kwa zile dhabihu za wanyama, dhabihu za wanyama zote zikashindikana kumuleta mwanadamu jirani na Mungu zaidi. Zilikuwa zinafunika dhambi tu, zilikuwa haziondoi dhambi. Baada ya jitihada zote za yale masadaka ya agano la kale ya dhambi na hatia ya damu, haikuwezekana kufikia kwenye lengo la Mungu la kumkomboa mwanadamu na kumfikisha kwenye enzi kamili ya Mungu. Ndipo akasema ni mtume nani, naye ni nani atakayekwenda amwokoe mwanadamu? Mbingu zikanyamaza kimya, mbingu zikanyamaza kimya, mbingu zikanyamaza kimya, mbingu zikatulia, mbingu zikatulia. Gabrieli hakuwa na majibu. Mikaeli malaika mkuu asimamaye mbele za Bwana hakuwa na majibu kwa ajili ya mwanadamu. Maserafi hawakuwa na majibu. Wenye uhai wanne hawakuwa na majibu. Wazee 24 hawakuwa na majibu. Wale wawakilishi wa agano la kale na agano jipya juu ya kanisa hawakuwa na majibu. Haleluya jamani, amina. Malaika wote hawakuwa na majibu. Ndipo Yohana anasema, nilipoona hakuna anayestahili kukifungua kile kitabu na zile muhuri zake, nikaona hakuna mtu ambaye yeye yuko tayari kwa ajili ya mwanadamu. Anasema nikalia. Nilipokuwa nalia, akaja malaika akanitia moyo, akasema usilie, usilie, tazama yuko simba wa kabila la Yuda, yeye anastahili kukifungua hicho kitabu.
Yeye anastahili kufungua fumbo, kulifumbua fumbo la ukombozi wa mwanadamu, kufumbua fumbo la mateso ya mwanadamu, kufumbua fumbo la shida za mwanadamu, kufumbua fumbo la mahangaiko ya mwanadamu, kufumbua fumbo la huzuni za mwanadamu, kufumbua fumbo la uovu wa mwanadamu. Yesu anastahili peke yake, anastahili. Yohana usilie, yupo Yesu Mnazareti, anastahili. Anasema yeye alichinjwa kabla ya misingi ya dunia kuwekwa. Kwanza mstari wa wakati mwanamume yuko msalabani, likasalenda likainamisha chini kila kitu, kukawa giza kuanzia saa 6 mpaka Yesu anapokata roho saa 9 masaa 3. Yesu yuko juu ya msalaba, mateso makali, dhihaka, wanapita watu wanasema ulijifanya mwana wa Mungu, jiondoe sasa juu ya msalaba, jiokoe nafsi yako. Wengine wanamtemea mate mpo kwa ajili yangu na kwa ajili yako, wengine wanampiga makofi, wengine wanampiga makonde, ili mimi na wewe tu tukombolewe, tuokolewe, ndugu zako na nguvu za giza. Haleluya! Sikiliza, nikupe kazi mojawapo ambazo Yesu amezijia ni kumkomboa mwanadamu kutokana na nguvu za giza. Luka sura ya 19 mstari wa 10 anasema, maana mwana wa Adamu alikuja kuokoa, kutafuta na kukiokoa kile kilichopotea. Ni nani aliyekuwa amepotea? Isaya amesema alika, huu ni mwaka wa Bwana ambao Bwana ameukubali. Huu ni wakati wa Bwana ambao Bwana anataka afanye kuwa mwanzo wa miezi, mwanzo wa miezi, katika miezi yote afanye kuwa baraka ya Yesu, ili kuzivunja kazi za shetani katika maisha yetu. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 8. Yesu amekuja ili azivunje kazi za shetani katika maisha yetu. Biblia inasema amedhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Haleluya, haleluya. Jambo lingine, sikiliza, jambo lingine ni kutupa uzima wa milele. Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 12, wa 11 mpaka wa 12. Jambo la nne, amekuja Yesu kutupa uzima wa milele. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 11 mpaka 12. Na Yohana Mtakatifu sura ya 6, sura ya 3 mstari wa 16 mpaka wa 17. Na Yohana Mtakatifu sura ya 10 mstari wa 10. Jambo la tano, Yesu amekuja ili kutupa kuzaliwa upya, ili kutuunganisha na familia ya Mungu. Kutupa kuzaliwa upya ili tuunganishwe na familia ya Mungu. Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 12 na waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 2. Lakini sita, amekuja Yesu ili kurejesha ushirika wetu na Mungu. Amekuja Yesu ili kurejesha ushirika wetu na Mungu. Haleluya! Ushirika wetu uliokuwa umevunjika. Waraka wa kwanza wa Yohana 1 mstari wa 3.